E bwana, mitandaoni kitu ambacho kinaonekana kuzungumziwa sana kwa sasa hivi ni issue nzima ambayo inamhusu Vanessa Mdee pamoja na mpenzi wake ambaye ni Rotimi. E bwana, hivi Vanessa ndo kaacha mziki eh?
Aisee, Vanessa kwenye game kama vile amepumzika.
Eh?
Unajua bana, kuna kipindi fulani alisema mapenzi anampeleka kwa kasi sana.
Mapenzi yanampeleka puta. Mm.
Unajua kuna kipindi fulani hadi alisema kwamba mi bana, hata kwa sasa hivi nitakuwa na likizo fulani, kuna vitu nitakuwa sivifanyi kuanzia, alisema issue mtandao za kijamii sitokuwepo, kuna mambo, mambo ya na muziki kidogo nitakuwa na likizo na mambo ya show.
Mm. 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 Kwenye mitandao ya kijamii. Mm. Mziki pia nitapumzika. Anasema amefanya mziki takriban miaka 16 pasipo kupumzika. So anadai kwamba ni wakati wake wa kupumzika, kwa mtu yeyote asimlaumu.
Usimlaumu. Kwa hiyo sasa tunamwona, unajua bana, alafu unajua watu kama ushazoeleka kwamba wewe unatoa miziki, unapiga show, unajua kuna zile booking watu wanakubook ukapiga show sehemu fulani.
Mm. Mm, mm. Mm.
Sasa mwisho wa siku unajiweka sasa ndani, alafu jumsha na yaani unajua kajifungia ndani kwanza kwa muda kabla hata ya issue ya corona, umeona?
Mm. Mm, mm.
Sasa amejifungia ndani alafu ikatokea kipindi cha corona.
Kweli.
Ana kipindi kirefu sana akiwa amekaa yumo ndani. Sasa mziki sasa ndio tuanza kuuliza "Ah, vipi tena huyu?
Eh.
Mbona kapotea kwenye game, mbona haonekani sasa hivi?" Unajua bwana, wengi wanaanzaga hivi alafu mwisho wa siku unasikia kwamba kaacha mziki, unajua ya unajua sometimes mziki nao ni changamoto.
Wanapotea mazima. Mm.
Unajua kila siku kila kukicha watu wanakuja na idea mpya.
Kweli.
Ya kwa hiyo sasa hatujui sana mpango gani na yeye ana lengo gani, ana idea gani mpaka sasa hivi.
Na mapenzi bwana ndo yanazidi kuwapeleka sana puta hawa mastaa wetu wa Bongo. Unajua hata Ben Pol baada ya kuingia katika mahusiano alikaa kimya.
Kweli.
Hadi sasa hivi amekaa kimya. Muziki anatoa kwa kubipu, unajua zile. Na Ben Pol sasa hivi si yule Ben Pol wa zamani bwana.
Ya kweli.
Ben Pol wa zamani alikuwa ni moto wa kuotea mbali.
Ya hata nani huyu Dogo Janja naye uhusiano mapenzi nahisi kama vile amemkaba fulani.
Dogo Janja eh?
Kuna jamaa mmoja huwa anapenda sana kuachana, anaitwa Nay wa Mitego.
Mm. Eh.
Yule jamaa bana huwa anapenda sana kuachana. Mimi naamini hao tena kakaa kimya atakuja atupe ripoti baadaye huyo.
Eh.
Na maana ngoma zake ni kuchana watu sana.
Eh.
Jamaa yule anapenda sana kuachana watu. Kwa atakuja tuambie kwa nini hao watu wanakaa hivi, unajua mapenzi anapeleka sana mputa.
Mm. Mm. Ya, sasa tunaona sasa hivi kitu ambacho pia kinaonekana pia kuzungumziwa sana kwa mwanadada Vanessa Mdee ni kwamba design kama mapenzi yao yanazidi kuwa moto kila kuitwao leo. Na hapo kipindi cha nyuma ilisemekana kulikuwa na skendo kwamba Vanessa kaachana na mpenzi wake, au sio?
Ya unajua mtandaoni bana kuna watu hawachoki kufuatia maisha ya watu, unaona?
Kweli, kweli.
Sasa kuna kipindi zilivuma za kwamba hawa Vanessa ma kaachana na Rotimi, kaachana kafanya jinsi kaachwa, umeona?
Mm. Mm. Kipindi kile ambapo wameachana kupostiana na nini, sio zile.
Ya, so unajua
Walikuwa wameshawazoesha watu kwamba wanaposti wanaposti wanaposti
ya wanacheza mziki wanafanyaje, umeona? Sasa kuna kipindi fulani hapo cha mpito kilikaa, walikaa kimya.
Eh.
Kwa hiyo ikawa hatuoni posti yoyote. Sasa wanasema hivi jamaa kaisha, amemaliza kumtangaza jamaa, unaona?
Mm.
Rotimi sio star vile, umeona?
Eh.
Yaani kwa mimi labda kule kwao huko wanapoishi, lakini kibongo bongo ukimchukulia Juma Jux na Vanessa na Rotimi, Rotimi naona kama vile sio star, umeona?
Lakini ya kibongo bongo. Mm. Mm. Eh. Yeah. Yeah.
Ya kwa Watanzania tumemjua Rotimi kupitia Vanessa, umeona?
Kweli.
Sasa ipo hivi, ikaanza kusemekana mara Jux kashaachana na mpenzi wake yule Mchina bana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Baada ya kuachana kwanza kusema bana yeye labda atarudiana na huyu nani? Watarudiana na Vanessa, lakini
Na Vanessa kwa sababu Vanessa naye kaachana na Rotimi.
kwamba kaachana na Rotimi kwa chini ya carpet za umbea.
Hizo za chini ya carpet lakini za umbea hizo. Mm.
Lakini bana kiukweli bana sasa hivi Jux hayupo na yule Mchina.
Mm.
Ya, hayupo naye kabisa.
Lakini Vanessa?
Vanessa bana leo bana baada ya kelele sana wanapiga na alikuwa ameshasimama mtandaoni.
Mm.
Leo Vanessa akaamua kutuprove kwamba ise bana mnachokiandika ni cha uongo.
Mm. Mm.
Mimi bado nipo na huyu jamaa.
Na huyu jamaa.
Kwenye ukurasa wake wa Instagram akamposti jamaa kwanza, alafu akaandika pale maneno, akaandika maneno kwamba anakupenda, si ndivyo?
Eh. Mm.
Ila kwa Kiingereza. Alafu yule Rotimi akaja akacomment pale akasema malkia wangu, malkia wangu wa pekee, si ndio hivyo?
Mm.
Ya kwa kwamba ameprove kwamba hawajaachana bado wapo wote mpaka sasa hivi, umeona?
Kweli.
Ya.
Na hii hapo hivi kitu unajua mapenzi bwana, haya mastaa wetu hawa wa kila siku wanajaribu kila siku kutustua sisi mashabiki kwamba bwana hii vipi hivi tukichokonoa hivi mambo yatendaje huko mitandaoni, unajua zile. Na watu bwana hapa nchini Tanzania wapo kwa ajili ya kufuatilia wasanii, wapo kwa ajili ya kufuatilia mastaa. Sasa wanapoona issue kama hizo zina kiki mitandaoni kidogo, waga maneno yanakuwa ni mengi sana. Lakini leo ndo hivyo ameamua kuthibitisha kwamba yeye bwana bado yupo naye Rotimi, na ameweza kumposti akaandika kwamba love of my life, kwamba wewe ndo pendo la maisha yangu. Ndo pendo la maisha yangu. Wema Sepetu hapa Naona anakuja kucomment na kusema kwamba you girl, you girl, hey girl, na vipi bwana, naona unasema love of my life. Huyo alikuwa ni Wema Isaac Sepetu. Wa pili huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo ndo kusema hamwachani kabisa, eh? Da, wambea mna tupa tabu kweli kweli mjini. Naona hapa Maua Sama akaja kuweka vimoji fulani vya love, au sio? Namuona hapa Rotimi mwenyewe akaja akasema kwamba my heart, alafu akaweka vimoji fulani vya love. Huyo ni Rotimi mwenyewe anasema kwamba wewe ndo moyo wangu bwana, au sio?
Ya kabisa, umeona.
Ya, anasema wewe ndo moyo wangu, eh? Akaweka vimoji fulani vya love. Kuna mwingine akasema kwamba true love never die. Kuna mwingine akasema kwamba na ikawe hivyo milele. Unaona watu wanamwombea bwana Vanessa Mdee.
Wanamwombea baraka sana, unajua ni kweli.
Kuna mwingine akasema kwamba hawa watu hawawezi wakaachana daima. Kuna mwingine akasema kwamba I remember watching him in a series called Power. I'm not mistaken, if I'm not mistaken. Huyu jamaa ni kweli Rotimi yuko kwenye series fulani hivi ya aga ni mwigizaji kwenye hiyo series ya The Power.
Huwa ya fulani hawaga ni mwigizaji.
Of course ndo yuko mle. Kuna mwingine akasema kwamba oyo, kuna mwingine akasema kwamba shemeji kama shemeji, kuna mwingine akasema kwamba I love this love. Anasema I love this love, ni I love this love, I don't know. Kuna mwingine akasema kwamba I love you all. Kuna mwingine akasema kwamba one and only shemeji. Kuna mwingine akasema kwamba love of my life. Unajua kuna kipindi ambapo huyu Vanessa alikuwa ni Mimi Mars mdogo wake Vanessa alifanyiwa interview na kuweza kuulizwa kwamba vipi bwana, tunaona Vanessa mkubwa wako sasa hivi katulia na Rotimi bwana, ina maana kwa Jux vipi alikuwa kidogo hajatulia au?
Yeah.
Akasema kwamba Vanessa Mdee amepata mwanaume wa maisha yake, mwanaume ambaye wa kuendana naye.
Yeah.
Sasa baada ya Mimi Mars kusema kwamba Vanessa akapata mwanaume wa kuendana naye, design kama ilionekana ni kauli mbaya kwa Jux,
Kwamba Jux alikuwa endani na mshikaji. Unajua bana,
kwamba Jux alikuwa endani na huyu mwanamke, eh?
ya unajua, yani unajua kwa tukirudi nyuma sana inasemekana Jux bana alikuwa Vanessa kabla yuko South Africa ni mtangazaji, alikuwa anampenda sana kuna msanii mmoja anaitwa Trey Songz. Trey Songz tuseme ndo role model, yani role model wa Jux. Ukimwangalia Trey Songz jinsi alivyo muonekano wake na zile tattoo zote na uimbaji ni kama Jux, msanii wa Marekani Trey Songz. Sasa Vanessa alikuwa anampenda sana nanili, alikuwa anampenda sana Trey Songz. Sasa baada ya kuja kibongobongo akakutana na msanii, akakutana na Juma Jux mwenyewe, akawa yani kwa sababu zinafanana swag ndo akaamua kuwa naye, lakini sio kwamba alikuwa naye kwa alimpenda, ila kwa sababu ya swag zile zinafanana nani na Trey Songz, unaona.
Na Trey Songz.
Sasa baadaye penzi lilianzia kule, umeona.
Kwa ndo penzi lilianzia huko.
Sasa baadaye nakwambia walikuja ugomvi unaanza Vanessa na Jux baada ya Trey Songz kuitwa kwa studio Kenya, ilikuwa inafanyika Kenya, alafu wasanii waliokuwa wanahusika pale walikuwepo na Vanessa alikuwa mmoja wa nani ambao watakaimba kwenye Coke Studio Kenya.
Wahusika wa pale.
Sasa kilichotokea sasa pale Vanessa kwa sababu alikuwa anampenda Trey Songz, alafu Trey Songz ndo alikuwa msanii yani msanii kutoka nje ambaye amekaribishwa kwenye ile show ya Coke Studio. Vanessa kama amepata chance kwamba I say the man of my dream ndo huyu hapa amekuja, afu tumeniko Coke Studio, afu naye kaja. Mapicha picha ndo akazidi sasa, akawa anapostiwa, wanajiposti nini mara kwa kitandani, Jux akawa amejaa. Ya nakumbuka kipindi cha walimhoji Jux akawa amepanic sana, unaona. Ndio mwanzo wa kwanza mapenzi yao kuyumba, umeona.
Kwamba bwana mimi yani nipo na wewe alafu unampenda mtu mwingine.
Alafu kumbe unajua yani ukiangalia Trey Songz kabisa na jinsi alivyo tattoo nini zote zile za alivyojichora Jux na mshikaji wanafanana sana. Yani ni mtu ambaye yani role model wa Jux, huwezi kusema Jux Trey Songz ndo role model wake awe Jux, unaona. Kwa sababu Trey Songz ni msanii kitambo sana kabla ya Jux. Ya ndio hivyo. Sasa bana mapenzi ndivyo alivyo. Kwa hiyo leo ameprove kwamba Vanessa kwamba I say mimi na Rotimi hatujaachana, bado tunapendana na bado yupo gaibuni, yupo nje.
Anaandika love of my life.
Ya anaandika afu yeye anaandika wewe ndio moyo wangu yani.
Anasema alafu jamaa anakuja kusema wewe ndo moyo wangu, my heart.
Yeye ndio moyo wake, yeye ndio moyo.
Ha?
Unajua bana
Yaani maana mtu ukishachomolewa moyo maana yake si unakufa.
unakufa. Kwa maana yake Vanessa siku akitoka kwa Rotimi, Rotimi anakufa.
Rotimi anakufa.
Kwa ndio hivyo. Hiyo ni nguvu ya mapenzi inaitwa. Kwa hiyo bana power of love.
Power of love.
Kwa sisi wale wanaishi kwa raha, maana ndo kila siku unaamka asubuhi unaona post unacheza muziki ndio hivyo. Kwa hiyo maisha acha yaendelee. Jux katulia sasa hivi kashikwa.
Vanessa katulia bwana. Sasa Mimi Mars bwana, tunarudi huko kwamba Mimi Mars baada ya kufanyiwa interview na kusema kwamba Vanessa Mdee kapata mwanaume wa maisha, yani mwanaume ambaye wa kuendana naye, Jux akawa design kama amepanic hivi na akaweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story na kusema kwamba mapenzi si mashindano.
Mapenzi si mashindano, kwa sababu kwanza kipindi hicho ndo Rotimi na Vanessa wanapostiana sana. Unajua kipindi kile ambapo wamekutana walikuwa wanafanya kama kumkomoa Jux. Walikuwa wanafanya kama kumkomoa Jux. Jux naye bwana akaanza kumposti yule mchina wake nini na nini, unajua zile. Kwa hiyo mambo yalikuwepo ni mengi by the way, lakini ndo hiyo story ambayo tumeamua kupita nayo na tuje tukudondoshee wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa 2GETHER Online. Ciao.